Mnaweza mkawa timu kubwa mnakutana, lakini hamtoi ushindani labda ambao watu wameona huku chini, au mtu akasema bwana ngoja niangalie mechi ya Dodoma na Mbeya City.
Hiyo haiwezi kuwa mechi kubwa, ni mechi ngumu, ina ushindani kwa sababu ya mahitaji ya matokeo. Ukubwa wa mechi unaanza na profile ya timu zinazocheza hapo, ndio ukubwa unaanzia.
Kwa hiyo ukiangalia leo hii Chobwedo na Wananchi, ukiangalia Singida
Ina daraja fulani la katikati hivi.
Katikati, sio mechi kubwa.
Yaani Yanga mkubwa, mpinzani wake ambaye ni TRA daraja fulani hivi.
Kwa hiyo wewe kwako leo hii mechi kubwa kwako
So kwangu kwenye ligi leo hii mechi kubwa namba 1 ilikuwa ni Simba na Singida. Heavyweight ndio wale walikuwa wanacheza.
ndio ile.
Ndio ile.
Ndio ilikuwa mechi kubwa.
Simba wa kwanza, Singida ngapi? Ndio top 4 ya nchi hiyo. Alafu TRA ya ngapi?
Ya tano.
Ndio tofauti iliyopo. Kama juma ngapi? Ilikuwa Jumatano. Jumatano niangalia Yanga na Azam, sababu ndio ilikuwa mechi kubwa ya ligi. Mtu wa kwanza na mtu wa tatu.
Maana kuna unaona kwa mfano nikwambia mtu anavyotema.
Profiles.
Kwa mfano kuna mtu hapa anakuambia kwamba yeye mechi kubwa kwake ilikuwa Mashujaa na KMC.
Hiyo sio mechi kubwa. Hiyo sio mechi kubwa.
Nehemia huyo.
Hiyo sio.
Kwambia kwake ndio ilikuwa mechi.
Yaani ainaga kwake hiyo, hayo ni maoni sasa. Kwenye fact, tukija kwenye fact. KMC na Mashujaa haiwezi kuwa mechi kubwa. Ile inaweza kuwa mechi nzuri yenye ushindani.
Sawa, tuje tuanzie hapo hapo ambapo wewe unaamini kwamba hiyo ndio mechi kubwa siku ya leo.
Sio mimi naamini, ndio uhalisia ulivyo.
Wewe unaamini, kuna mwingine haamini hivyo,
Sasa kuna vitu tuchambui, fact watu tuchambuliwe.
yani kuna mtu mwingine haamini hivyo.
Sasa fact sio maoni tena. Maoni ndio yanachambuliwa. Fact haichambuliwi. Timu kubwa basi labda nimuulize, mechi kubwa unazingatia kitu gani? Kwamba hii mechi ni kubwa.
Watakujibu sasa.
Wewe tu, wewe uliopo.
Watakujibu. Yani mimi
Achana wao wewe. Wewe umeangalia, ngoja wewe umeangalia.
kwangu naweza kuwa na game yenye ushindani kwangu naweza nikatema kwamba yes, kwamba mimi kwamba hii kwangu, kwa sababu kuna muda mnaweza mkawa mna profile kubwa wote alafu mkatupa mechi checheme checheme.
Of course. Ushindani unakubaliana. Hilo nakubali. Kabisa, uko sahihi, uko sahihi.
Ndio.
Lakini haimaanishi nyinyi ambao mna profile ndogo mechi yenu ni kubwa. Mechi yenu ina ushindani. Umeona kwa maelezo yako ulichokisema?
Yani watu wanaweza kuwa na profile ya kawaida, lakini hiyo siku wanaweza kuwapatia mechi ambayo bwana leo hii bwana hii.
Lakini nakupa mechi ya ushindani. Mechi nzuri, lakini sio mechi kubwa.
Leo hii bwana kwa namna ambavyo msimamo umekaa, mimi kwangu bwana mechi ndo kubwa.
Kwa unataka kuni
Sasa wewe Nsajigwa Senior, si unaamini kwamba leo hii Singida na Simba ndo mechi?
Sio mimi naamini. Yaani mimi hapa sitoi maoni yangu, nazungumzia fact
Fact.
ilivyo. Yaani kwenye kila ligi. Labda basi ngoja nitoe mfano wa CAF. CAF amezigrade mechi kwa madaraja. Yaani kuna daraja A, B mpaka C. Zina tofauti. Hizo mechi zimepangwa kutokana na uzito wa timu zinazocheza wakati huo na maandalizi yake hayapo sawa. Ndio maana kwa mfano mechi nyingi ambazo zinatokea kwenye raundi ya kwanza, unajua CAF kuanzia haki za matangazo, mikataba kwenye ile raundi ya kwanza huwa ni kama jishughulishi vile, panga ratiba, waamuzi, mambo yanaisha. Mechi unaamua wewe wa nyumbani ioneshwe sioneshwe. Lakini ifika group stage huwa inabadilika mpaka selection ya viwanja. Uwanja wako ufikishe mashabiki 15,000, ngoma ichezwe. Uwanja wako una nyasi za bandia, ngoma ichezwe. Lazima mashabiki waanzie 15,000 na kuendelea. Pitch iwe inaruhusu, kwa maana iwe na nyasi za asili au ile hybrid soccer carpet. Kuanzia wapi? Group stage, kwa sababu mechi za eneo hilo ni kubwa, ni tofauti na huku chini. Ndio maana kwa hiyo angalia, nimalizie tuelewane kwenye issue ya mechi kubwa.
Sawa sasa. Leo mimi nasema hivi.
Kwa mtu kuchagua kuangalia labda Prison na Mtibwa, kulikuwa ni mechi fulani ambayo unategemea ushindani kwa sababu kimahitaji ya watu wanapambania mahitaji.
Na ukisikia mtu sana kwambia kwamba mimi bwana leo hii Prisons na Mtibwa kwangu ndio ilikuwa mechi kubwa, utamkataa?
Ila sasa haiwezi kuwa mechi kubwa, kuna sababu. Yaani mpaka uwe mkubwa kuna sababu zake, Kibe, tuelewane. Ndio maana CAF kazipanga zile mechi. Hiyo ndio semaje wewe mechi ya Mtibwa na Prison ni kubwa. Ukubwa wake upo nini?
Kuna mtu atakwambia kwamba kwa level ya ushindani wa hii mechi kutokana na mahitaji kwake ile ni mechi kubwa.
Niambie ukubwa uko wapi? Na kuuliza swali lingine hapo hapo.
Mwingine atakuja atakwambia hivi, Yanga na TRA kwangu mimi leo ndio mechi kubwa.
Hapo hapo kwa Prison.
Mwingine atakuja atakwambia kwamba leo hii Singida na Yanga ni mechi kubwa.
Sawa, mifano yako hiyo. Nakuuliza swali hapo hapo. Singida na Yanga tena, Singida na TRA. Hapo hapo.
Singida Singida na Simba.
Hapo hapo. Prison na Mtibwa Sugar. Ukisema ni mechi kubwa, Vigezo, achana maoni yako wewe.
Kuna mtu sasa, yani kuna mtu.
Vigezo ambavyo vina sawa.
Mimi maoni yangu sijatoa bado.
Sasa kuna mtu anasikiliza anataka kujua vigezo vya kuiprofile kwamba hii ni mechi ni kubwa, vitu gani unavizingatia? Yaani hapo sasa tukaelewana kwamba kuna maoni sasa afu na uhalisia au kuna fact. Vigezo vya kuipima hii ni mechi kubwa ni kitu gani?
Kuna time unavutiwa na mechi kwa sababu ya ushindani.
Sio kuvutia wewe, nazungumzia vigezo vya kuiprofile mechi. Kwa mfano CAF kapanga zile mechi. Nimekupa mfano wa CAF alivyozipanga mechi. Nimekupa mfano wake.
Ndio.
Kuna mechi ya Chamazi ila inachezwa Mkapa, New Amaan.
Sawa.
Kwa nini? Yaani kwa nini Azam na nani wale APR Chamazi ichezwe? Lakini ifika group stage hizo mechi ile ile au mpinzani tofauti ichezwe pale. Kwa nini?
Sawa. Wewe sawa kwamba mechi kubwa leo ni Singida.
Sio mimi, ndo uhalisia upo hivyo. Hivyo tunavyokutana mechi ya Singida na hiyo Mtibwa na Prison uliyosema wewe. Hata kwenye
Nachukua maoni.
kwenye hayo hayo maoni lazima pia na elimu itolewe.
Mjini ndio.
Ukisema wewe mechi ya Singida na Simba iweke kwenye mzani mmoja TRA, kwa hiyo ya yani mtaja hapa Mtibwa sio na nani huyo, uziweke kwenye mzani sawa. Hata kwenye kuuza tu kibiashara, ipi itauza sana? Leo hiyo uwanjani unajua umeingia watu wangapi mechi ya Prison na Mtibwa Sugar?
Kuna watu leo mechi kwa bure kiingilio.
Wameingia ngapi?
Na wamejaza uwanja. Watu wanakuambia kwamba timu inabidi ibaki. Kwa hiyo kama kigezo ni idadi ya mashabiki kuingia uwanjani, kwa hiyo ile ilikuwa mechi kubwa.
Bure. Bure.
Kama kigezo sikia.
Fungulia mbwa. Bure.
Sawa.
Mechi kubwa haiangaliwi bure shehe.
Yanga, Singida na Simba wametupa hiyo testi ya kuamini kwamba ndio mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa leo.
Kwanza darasa limeeleweka? Darasa limeeleweka kwa wote.
Kwa nani sasa? Kwa wote.
Maana leo umeniambia Mtibwa na Prison ni mechi kubwa kwako.
Nimekwambia mimi naweza nikaja na mimi na fakti zangu, nikamwambia Mtibwa na Prisons ni mechi kubwa, nika kwa engo gani?
Una hiyo
Nikakwambia labda ushindani.
uko sawa. Kuzidi mechi ya Simba na Singida.
Mzee.
Kwa sababu ukisema kubwa kubwa kwa kuzidi ipi? Kubwa kwa mfano kwa mechi za leo.
Naweza nikwambia hivi, labda naweza nikaja kwa level kwamba mechi yangu kubwa leo hii ni Prisons na Mtibwa kwa level ya ushindani, au mechi yangu leo hii kubwa ilikuwa ni Dodoma Jiji na Mbeya City kwa level ya ushindani kulingana na mahitaji.
Na sawa, kwa mechi za leo. Kwa ushindani ambao unaupata, yani mpira ambao utauona wewe kwa Mtibwa na Prison ni sawa na ambao utauona kwa Simba na Singida kwenye level ya kiushindani ni sawa.
Si ndio inakuja sele engo pia ya mahitaji. Mahitaji pia huwa yanapelekea kwenda kuitazama mechi kwenye engo ya ushindani.
Sawa. Uko sahihi, ni sawa.
Ndio maana
Yani leo hii labda Sabianka anakabiliana sio na kina
nimetoka hapa kwa mfano saizi.
Saidi Mkopi, hiyo mechi iko daraja moja na mechi ya Simba na Singida.
Haya, tumeondoka hapo. Tuondoke hapo.
Hapo ni sawa.
Mimi naondoka. Mimi hapo naondoka. Napoondoka sasa ili tujue sasa kwenye ile level ya kitu ambacho tunakielekea, ndivyo hapo nafuata hapa jibu. Singida na Simba kwa fact ambazo wewe unaamini kwamba leo hii ndio mechi kubwa, si ndio? Kwa fact ambazo sasa kwamba fact hazichambuliwi. Tumeishuhudia mechi yenye level hiyo ya ushindani kwenye engo ya kusema hizi ni timu kubwa.
Mechi kubwa inaanza kabla ya kuchezwa.
Ndio.
Yaani ukubwa wa mechi hauji baada ya kuiona mechi.
Ndio.
Mechi kubwa inaanza kuanzia kwenye profile za timu zinazokutana. Ndio ukubwa upo hapo. Kile ambacho unaenda kukiona uwanjani kinaweza ikawa tofauti na ukubwa wa hizo timu. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mechi inachezwa timu fulani na timu fulani, profiles kubwa, lakini kile ambacho nakiona uwanjani inakuwa ni tofauti.
Ndio.
Hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo bila kujali umeona nini kwenye hiyo mechi, haiondoi ukubwa huo mchezo, kwa sababu mwisho wa siku ni hivyo tu ambao wameweza kucheza. Ukija sasa kwenye swali lako,
Tuje sasa kwenye level ya ushindani.
unabezi kwenye ushindani.
Yes, imesadifu kile ambacho watu wanazungumza nje kwamba hii ndio mechi kubwa.
Simba na Singida haijawahi kuwa mechi ya kawaida. Sio kwenye historia hadi current. Na ina factor nyingi. Nadhani jana nilikuwa na Steve ngana mwezi namna gani ambavyo hizi mechi zinakuwa. Ukipita saa hizi mtandaoni, moja ya kitu ambacho kina trend namna gani ambavyo kuna baadhi ya matukio ya wachezaji wa Singida ambayo yalikuwa yanahusisha na wachezaji wa Simba, namna ambavyo walikuwa wanafikana kwenye matukio. Inakuonesha, yani ukiangalia zile foul ambazo zilikuwa zinachelewa, hii kadi za njano zilikuwa nyingi sana. Inakuonyesha namna gani ambavyo ilikuwa ni mechi fulani yenye intensity ya hali ya juu. Kwa ukizungumzia ushindani, kwangu mimi nimeupata mzuri, nimeona. Na batu ya kwanza ilikuwa ni batu ya kimbinu. Jana nilizungumza namna gani ambavyo Simba amekuwa ana enjoy kucheza kwa kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la uwanja, na watu ambao wanamfanya aweze kufanya hicho kitu ni watu wake ambao anawachagua kwenye eneo lake la kiungo, aidha aanze na Kante, Neo Maema, Chama au iwe vice versa. Kwa mfano leo hii ilikuwa ni Yusuf Kagoma, Neo Maema pamoja na Chama.
Neo Maema na Yusuf Kagoma, hawa ndio viungo wakati wa Simba.
Ndio.
Kwa display ya kiuchezaji, hawa ndio ambao wanaiofa Simba acceleration ya kiuchezaji, namna ambavyo timu ina progress kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Kitu ambacho kilikuwa mtihani leo hii kwa Muhibu Kanu ilikuwa namna gani ambavyo anaweza kaja na suluhisho la kuifanya Simba isiwe na huo uhatari. Kwa eneo fulani alikuwa anaelekea kufanikiwa kwa sababu katikati ya uwanja alikuwa na Ahmed Pipino, Keyekeh pamoja na Linda Mtange. Linda Mtange leo hii alipata kadi ya njano mapema tu. Kwa sababu gani? Alikuwa anaenda kuweka pressure kwenye viungo wa Simba ili kuwanyima utulivu akiwa na mpira. Lakini wakati huo huo pia Osama Kumalanga, Idris Domande, mabeki wa Simba, kwa sababu plan nyingine ya Simba kuweza kuitoa timu yao chini kwenda juu huwa ni kuwatumia beki wa kati Rushine pamoja na Ismail Toure. Wana uwezo mzuri sana kupiga mpira mrefu kwenda pembeni kwa wale mawinga. Kwa hiyo ikitokea umeweza kuwapin viungo, Kagoma ana muda na nafasi ya kuweza kuifanya timu isogee kwa pasi, labda Neo Maema ana huo uwezo. Option ya pili inakuwa ni kwa mabeki wa wakati. Ulikuwa unaona Linda Mtange alikuwa anaenda kupress, Osama Kumalanga kuna muda alikuwa anafanya hivyo. Kuna muda pia alikuwa anaelekea waweze kupata hizo kadi za njano. Kwa kuna eneo ambalo unaweza kusema walikuwa wanaelekea, lakini mwisho wa siku ubora wa Simba ambao kidogo ni mkubwa kuliko wa Singida, kuna baadhi ya matukio walikuwa wanaweza kuwarusha. Kwa nikibase kwenye swala la kuanzia kimbinu, lakini pia kwenye physical battle ilikuwa ni mechi yenye ushindani. Na asubuhi hapa nilimwambia Brain, kwa ni mchana, bila kujali Singida amemaliza malengo hajamaliza malengo, mechi yake dhidi ya Simba hata kama ikiwa ni mechi ya kwanza ya ligi haiwezi kuwa mechi nyepesi. Inasindikizwa na fakta nyingi nyingi sana ambazo nyingine wewe unazifahamu, na pia mtu yeyote ambaye anafuatilia soka Tanzania anafahamu kwa nini mechi ya Singida na Simba inakuwa vile. Kwa ni mechi ya daraja la juu, mechi ambayo ukiacha profile za wachezaji na makocha walipo kwenye mabenchi na hadhi ya timu, lakini test ya mpira ambao umechezwa kiwanjani ni level ya michuano ya kimataifa. Na ndio maana jana kocha Muhibu Kanu alisema kabisa kwa sababu wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, wanahitaji kwenye mechi kama hizi kuweza kushow up namna gani ambavyo wanaweza kupambana.
Muhibu Kanu.
Lakini angekuwa anaenda kucheza na Mtibwa, sidhani kama angetoa hiyo kauli.
Na kwenye namna ya uchezaji kwa timu zote mbili, kuna kitu kipi ambacho amekuja nacho kwenye zile 90 za kucheza?
Ndio kitu ndio kugusia hapa mwanzoni.
Wao wenyewe wana enjoy. Sajigo anatabasamu.
Ya nilianza mwanzoni hapa. Jana tulikuwa na Steve nikamwambia namna gani ambavyo Simba hivi sasa chini ya Steve Barker timu ameitengeneza na namna gani ambavyo inacheza, wanavyoanza build up, wanavyofanya progression mpaka wanafika eneo la mwisho ni creation. Eneo la katikati ya uwanja ndio limekuwa muhimili wa kuifanya timu icheze kwenye discipline nzuri. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na hao, lazima kocha wa timu ambayo unaenda kukabiliana nao, hasa hasa kwa hizi timu ambazo humfikii ubora. Yaani Singida haipo daraja moja na Simba lakini anamkaribia. Sasa ili uweze kudili nao lazima uweze kudili na huo ubora wa Simba. Kitu ambacho nikasema leo hii selection ya wachezaji wa eneo la kiungo wa Singida, Keyekeh, Ahmed Pipino pamoja na Linda Mtange, walikuwa wanafanya kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria. Yaani ili Neo Maema, Yusuf Kagoma wasiwe free kuifanya timu iprogress kwenda mbele kwa pasi, lazima hawa watu wanyime muda na nafasi. Ndio maana Linda Mtange leo hii alipata kadi ya njano mapema sana. Hiyo kadi ya njano alipata kwenye wakati gani? Wakati ambao alikuwa anaenda kufanya pressing. Yaani Simba wako na mpira wanataka kufanya build up, au hapo katikati ya uwanja wanataka kuprogress mpira kwenda mbele, anaenda kuweka pressure kwenye mpira, akapata kadi ya njano. Kwa sababu Malanga pia aliingia kitabu cha maamuzi kwenye matukio kama hayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuna eneo walikuwa wanaelekea kufanikiwa. Na ndio maana licha ya kwamba mechi imeisha kwa bao 2-0, lakini haikuwa mechi ambayo kulikuwa na nafasi nyingi sana kwamba labda leo hii Simba itakiwa ishinda goli 5. Hapana. Kwenye hizo mbili kuna nafasi kama mbili nyingine ambayo ameweza kuzimiss. Lakini ingetokea Simba angekuwa huru kuflow vile ambavyo wanachezaga siku zote, akutana na timu ambayo haijaweza kuwa study vizuri, lakini pia imewaachia muda na nafasi viungo wake. Manake hiyo timu kuanzia kiuchezaji inaweza kaseleleka vizuri, lakini kama itoshi pia inaweza ina moment nyingi za kuweza kutengeneza nafasi na wanaweza pia kwa kuwazibu. Ndio maana pale mwanzo nikasema kimbinu kuna eneo ambalo Muhibu Khan, Papi Kimoto, kwa maana benchi la Singida walifanya research yao vizuri namna gani ambavyo Simba wana huo bora. Lakini kwa upande wa Simba pia nao unaweza kuwapongeza kwa sababu uimara wa Singida, nimegusia tu Simba, uimara wa Singida hivi sasa ni maeneo yao pembeni. Ma fullback Ibrahim Imoro pamoja na Andy Kofi Siri. Imoro kushoto, Imoro Siri upande wa kulia.
Hawa ni watu ambao pale timu ambayo inakuwa na mpira wamekuwa wakiongeza namba na wamekuwa wakiofa Singida utengenezaji mkubwa wa nafasi. Ukiangalia miongoni mwa defender ambao wana assist nyingi utamkuta pale Ibrahim Imoro. Miongoni mwa defender ambao wamechangia magoli mengi hizo kutengeneza kufunga, Imoro yuko pale. Lakini sasa leo hii safari za Imoro kushambulia sana lango la Simba hazikuwa nyingi kwa sababu Simba walikuja na kufuli. Kufuli leo ni nini? Upande ambao anacheza Andy Kofisiri ambao ni upande wa kulia wa Singida na ndio upande wa kushoto wa Simba. Ndio upande ambao nio kwa maana Anseura alikuwa anacheza upande ule, lakini kuna muda ule upande wa Simba alikuwa na overload, kwa maana anakuwa na idadi kubwa wachezaji upande huo, utamkuta Elie Mpanzu. Kwa hiyo safari za Ibrahim Imoro kwenda mbele au Andy Kofisiri kwenda mbele zikapungua kwa sababu kuna hiyo threat ya wachezaji. Hivyo pia upande wa kulia wa Singida, wa kushoto wa Singida ambao kuna Ibrahim Imoro, kulia kwa Simba kuna Libasse Gueye. Kwa hiyo zikapungua hizo movement hazikuwa nyingi, na ndio maana leo hii Singida hakufanikiwa sana kutengeneza nafasi nyingi kwa sababu kuna eneo ambalo pia Simba benchi la ufundi na wao pia waliweza kustudy bora Singida wako wapi kwenye mechi za hivi karibuni, kwa nini anashinda mfululizo, wakaweza kuja na hiyo tiba ambayo kwa wao iliweza kuwasaidia. Kama haitoshi, inawezekana pia wakawa wamejifunza kwa kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ni mechi ambayo Singida alikuwa na hatari sana maeneo ya pembeni ya uwanja. Mtu kama Lamine Jaju aliwaka sana. Kwa nini? Ni kwa sababu mawinga wa Simba walikuwa kwanza hawapeleki pressure ya kutosha kwa madefender, kwa maana wale mafullback wa Singida. Kwa safari za kwenda mbele zikawa za kutosha. Service ikawa ya kutosha kwa kina Lamine Jaju, kitu ambacho kwa leo hii akiweza kupatikana. Kwa ni mechi ambayo kiufundi walimu wote walikuja na plan nzuri. Lakini sasa pale ambapo inahitaji quality ya ziada kuzidi kile ambacho mwalimu amekitengeneza, ndipo sasa Simba na Singida wanaanza kutengana.
Na muda ambao mechi inaanza ni kama ulikuwa unashangazwa hivi na namna ambavyo Singida wameanza. Ukawa unauliza hawa ndio Singida, kwamba walianza kwenye tempa ya chini au walikuwa kawaida sana.
Of course dakika za mwanzoni walianza kwenye tempa chini sana. Yaani kuanzia dakika ya 15 ndio nikaja kuona tofauti. Na inawezekana labda ni uchovu kwa sababu mechi zinacheza back to back, kwa sababu hata kwenye kipindi ambacho wako kwenye tempo ya kawaida, kwa maana hawajua speed hapo mchezo, sioni wakiwa na uharaka kwenye matukio. Hata mpinzani wake mbele Simba na yeye pia hakuwa ameanza mechi kwa kasi ya juu sana. Na ndio maana pia hata goli moja kupatikana baadaye sana, japokuwa baadaye dakika za mwanzo pia kulikuwa na kosa kosa, lakini haikuwa kwenye tempo hiyo. Baadaye ndio tukaona, kwa sababu dakika za mwanzo ndio dakika ambazo mara kadhaa Abdulmalik Zakaria alijikuta kwenye matatani, kwa sababu kidogo walikuwa ni kama wanachelewa kureact kwa matukio. Kitu ambacho leo hii Singida wameweza kuimprove ambacho nimekiona hivi karibuni. Hawakuwa na matukio mengi sana kuzozana maamuzi, kitu ambacho kimekuwa ni utaratibu wao. Mechi za Singida na Simba mara nyingi wachezaji wa Singida huwa wanadili na maamuzi sana. Yaani iwe wamefanya kosa hawajafanya, lakini imekuwa kuna hiyo pressurize maamuzi, kitu ambacho kwa leo sikuweza kuona.
Na kwenye maeneo ya safu za ushambuliaji kwa pande zote mbili, inawezekana ndio imepelekea pia idadi kuonekana hii ya 2-0, kwa sababu kuna muda kuna nafasi ambazo labda wanaweza wamecreate Simba, lakini pia matumizi yameonekana kwa ni changamoto. Kwa mfano Elie Mpanzu, kuna eneo nikaona unamnyoshea kidole kwamba bwana
Kuna nafasi alafu kuna shambulizi ambalo unaliua. Yaani kuna nafasi inatengeneza mtu anaimiss, alafu kuna shambulizi linakufa.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni moment ya kutengeneza nafasi. Mpo kwenye shambulizi lakini mtu analiua either kwa kudelay kutoa pasi, kwa maana kufanya chaguo sahihi la kupeleka mpira, au akadelay kuattempt, labda ulikuwa umempunguza beki mmoja au umetisha kama unapiga huku ukadash kulia, ile umefent kulia, kuna space unaiona, unaweza ukashoot, una delay. Wakati una delay, maana yake unawapa nafasi madefender kuweza kuziba zile nafasi ambazo ziacha. Wataalamu wanasema ukiwa na miguso mingi kwenye mpira unapunguza uwezekano wako wewe kufunga goli, kwa sababu unavogusa mpira mara nyingi ndipo unapowapa nafasi madefender, kwa maana mabeki, kuiona ile mianya ambayo aliiacha na aweze kuiziba. Maana mtu akidash mara nyingi sana kuna asilimia kubwa za kukosa, tofauti na yule mtu ambaye anadash mara moja au anakuwa na mguso mmoja mara mbili.
Kwa hiyo pia inawezekana pia ni tatizo ambalo analo Elie Mpanzu.
Maana of course ni tatizo ambalo analo, ambalo halijaanza jana, juzi wala leo, analo. Kuna muda mashambulizi huwa anakufa kwake. Unakuta timu ipo ina accelerate kwa tempo ya juu, kwa speed ya juu, aidha ametengeneza shambulizi la counter attack, mwa counter press watu, mmepokonya mpira, mnaona shambulizi la haraka. Sasa wakati mnaona shambulizi la haraka linahitaji miguso michache kwa kila mchezaji. Pale ambapo mchezaji mmoja ana delay, ile shambulizi linakufa, kwa sababu counter ni shambulizi la haraka. Kwa mtu akigusa mpira mara nyingi ana delay, shambulizi linakufa, kwa sababu madefender ambao unataka mwashambulie kipindi ambacho hawapo kwenye shape nzuri ya ulinzi, wataenda kuwa kwenye shape nzuri ya ulinzi.
Baada ya hapo kama kuna nafasi zilikuwa zimeachwa kwa sababu umeuguta mpira mara nyingi umedelay, utakuta zile nafasi zimezibwa. Kama kuna mchezaji alikuwa kwenye eneo ambalo yupo huru anahitaji tumpe pasi aweze kufanya maamuzi, kwa sababu wewe umechelewa, utakuta pia hayupo kwenye hiyo nafasi. Ndio ambacho kilikuwa kinatokea kwenye matukio mengi ambayo Mpanzu anafanya, kitu ambacho ni utaratibu ambao amekuwa nao.
Sawa, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi ya siku za hivi karibuni kwenye kikosi cha klabu ya Simba ni ya nyota Duchu. Duchu amekuwa akipata nafasi upande ule wa Kapombe. Anaitendea haki hiyo nafasi au kuna vitu bado anakosa Duchu? Duchu namna ambavyo unamtazama, Duchu vile ambavyo unamuona.
Nikisikia viongozi wa Simba wanaingia sokoni kutafuta mshambuliaji, kwa maana fullback ya kulia, kwangu mimi haitakuwa story.
Kwamba ukiona mnyama anaenda sokoni kusaka beki wa kulia huto,
Haitakuwa story.
kwamba unaona Duchu hajatosha.
Ya, kuna vitu vinapungua, unajua defender, fullback, beki wa pembeni, hiyo kushoto, hiyo kulia, namna ambavyo hawa makocha wa kisasa wanawatumia, lazima uwe na kitu cha ziada pale ambapo unavuka mstari wa kati kwenda kwenye nusu ya mpinzani.
Ndio.
Pale unakuwa sio beki tena, wewe ni mshambuliaji. Kwa lazima uwe na vitu vya ziada, namna gani ambavyo unaioffer timu utengenezaji nafasi, labda kwenye flow ya timu kiuchezaji, kwenye kutengeneza nafasi kwa fullback kuna maeneo mengi unaweza ukawa unapiga cross au zile cutback kwa namna yote. Sasa ambacho Duchu kinapungua kwake ukiwa na jezi ya Simba, Duchu akivuka mstari wa kati kwenda mbele, mara nyingi mipira yake ya mwisho sio mizuri.
Ndio. Yeah.
Anaweza akafanya mikimbio vizuri, akafanya movement nzuri, akawekea mpira. Sasa inafika eneo ambalo hapo unapiga cross au unapiga cutback cross, maana zile cross za juu au za chini chini, pale ndio inakuwa shida. Mara nyingi Duchu amekuwa na zao la mwisho ambalo sio zuri, kitu ambacho ndio kinamtenganisha yeye na Shomari Kapombe.
Kwa hiyo na hicho ndicho ambacho kinakufanya wewe kuamini kwamba kama Simba ataingia sokoni kutafuta beki wa kulia, haitakuwa habari ngeni kwa wenyeji wa jiji, labda kwa wageni wa jiji,
Na taarifa nilizonazo wako busy wanatafuta fullback ya kulia. Kwa mujibu wa jasusi wangu Simba wako busy wanatafuta fullback ya kulia.
kwamba Duchu hajatosha.
Wako busy sana wanatafuta fullback ya kulia. Unajua namna ambavyo Duchu anatakiwa kutumika. Simba watu ambao wanacheza maeneo ya pembeni hawachezi kama mawinga ya kizamani, kama utamkuta yuko pembeni amekumbatia chaki huko. Wanacheza kama viungo washambuliaji. Eneo ambalo wanaoperate vipi she? Kwema.
Kwema.
Eneo ambalo wana operate ni kwenye nusu nafasi katikati ya beki wa pembeni pamoja na beki wa kati. Wakati kule pembeni sasa karibia na mstari, karibia na chaki kule, kuna muda ndo unaachiwa wewe fullback. Sasa kuna wakati mna exchange unakuta winger kwa mfano baada ni upande wa kulia kwa Simba, unakuta Libasse Gueye labda ndio yuko pembeni. Wakati Libasse Gueye yupo huku, maana yake kwenye hii nusu nafasi unategemea kumuona fullback ndio yuko hapa, ambaye ni nani? Ni Duchu. Ukiwa eneo lile inabidi uwe na special, uwe na kitu cha ziada. Unaweza vipi kusaidia timu kutengeneza nafasi, kwa maana zao lako la mwisho. Hilo ndio ambao kidogo Duchu anafeli. Kwenye kuzuia kwangu mimi so far anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Sasa lakini kama mahitaji ya Simba, mechi nyingi ambazo Simba anazicheza nyingi na yeye ndo anakuwa dominance. Yeye ndo anakuta mchezo akautawala. Sasa kuna muda anahitaji fullback ambaye huwa amekamilika. Na hii tatizo ambalo lipo nayo Duchu ni tatizo ambalo wapo nalo mafullback wengi nchi hii. Na ndio maana Shomari Kapombe yuko pale. Ndio maana yao walivyokuja msimu wa kwanza tu, angalia namba ambazo alizitengeneza. Ukitafuta fullback mwingine hapa nani alitengeneza hizi, unaweza ukatafuta sana. Yaani ukiwacha Kapombe sasa kwa hao wengine ni ngumu kuona wanatengeneza. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kitu ambacho wanapungukiwa ambacho yao wanacho. Yao ni defender mzuri kwa maana anazuia vizuri wakati timu yake inazuia. Lakini akivuka mstari wa kati kwenda mbele, anaiwa vizuri timu yake utengenezaji nafasi. Ndio ambacho anakifanya Kapombe. Kwa Duchu kinapungua. Siwezi nikasema labda anahitaji muda aweze kuboresha kwa sababu Duchu sio mtoto tena sasa hizi. Duchu hivi sasa yupo kwenye umri ambao ni prime yake, inabidi aoneshe ubora. Sio umri tena kumpepea wake.
Sawa.
Unamwona Lusajo Mwaikenda? Juzi tulikuwa tunaangalia mechi ya Yanga na Azam, mechi kubwa ya Jumatano, Yanga na Azam. Kana nimekaa na shabiki mmoja ya Simba. Akaa ananiambia huyu Lusajo alipofikia hivi sasa sio kucheza tena Azam.
Kama anatakiwa atoke.
Nilishtuka nikajua labda anasema uwezo wake ni mdogo, nikamuuliza kwa nini hichi kiwango sio cha kucheza hapa, hichi inabidi aende sehemu nyingine kubwa zaidi. Sasa angalia stats za Lusajo Lukaga Mwaikenda msimu uliopita, msimu utaona utofauti na mafubaki wengine.
Sawa, hiyo ni mnyama Simba ambaye alikuwa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni akipata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Singida BS. Magoli yake Elie Mpanzu sambamba na Ura ndio ambao wamezipeleka alama.